Kumteua Mheshimiwa Rais na Dr. Hussein Mwinyi pamoja na makamu wa Rais ndugu Emmanuel Nchimbi kuwa wagombea wa nafasi ya urais. Tunakubaliana maazimio hayo, tuseme ndio? Tayari hapo tumeshamaliza, tumeshaunga mkono. Mimi nao machache ya kuzungumza, hilo la kwanza. Swali la pili ambalo nimezungumza kuzaliwa kwa chama, kwa sababu leo ni sherehe ya tunazindua sherehe za kuzaliwa kwa chama. Sherehe zetu zitafungwa tarehe 5 kitaifa, na sisi ambao tumeanza huku jana tumezindua kimkoa, tumezindulia Kagongwa, lakini Jumatatu tutaweka, sio kufunga, kwa sababu sherehe bado zinaenda, zitafungwa na kitaifa. Tutakuwa Mwamala kwa ajili ya kuendeleza tu sherehe zile. Tutafunga kiwilaya, lakini bado kimkoa tutafunga Kishapu tarehe 4, na kitaifa sasa watafunga tarehe 5. Naona wenye runinga tutaangalia. Kwa hiyo historia ya Chama cha Mapinduzi tunaiona ilivyotoka, lakini bado ni chama pekee ambacho sasa kinaleta maendeleo, kinaisimamia serikali kuleta maendeleo kwa wananchi kama alivyozungumza hapa Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, mmemsikia vizuri sana. Yapo mambo mengi ambayo yamefanywa na yapo mengi ambayo tunatarajia kuyafanya, kwa sababu wanasema maendeleo ni hatua kwa hatua. CCM oye! Lakini jambo jingine ambalo ni la muhimu kusema kwenu leo hapa, wanasemaga mtu ukimpa yai akaacha kushukuru, hata umpe kuku hatafanyaje? Ango chene ulogu ino mnolike ledi ke baba jango ko o kidogo lomba nuloga munango kwa lomba. Sasa sisi tumekuja kuwashukuru sana leo kwa kazi kubwa ambayo mliifanya mwezi wa 11. Tulipita hapa, tulifanya mkutano wa hadhara tukiwaomba kutuchagulia viongozi wanaotokana na tiketi ya Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa serikali ya kijiji, wenyeviti wa vitongoji pamoja na wenyeviti wa serikali za vijiji. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana ya kutuheshimisha sisi Chama cha Mapinduzi. Mlifanya kama tulivyowaomba, mkatuchagulia viongozi hao wote. Tunachotaka na tunachotegemea ni kuwaletea maendeleo wananchi wa Nzobogo kwa viongozi mliochaguliwa. Na niwaombe kabisa viongozi wote waliochaguliwa, mwenyekiti pamoja na safu yako, tusiwe na kiburi. Hawa ndio wamewatuma na nyinyi ndio mliomba. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi wa hapa Nzobogo, wananchi wa kata ya Itwangi, na kupitia mkutano huu niwashukuru wananchi wote wa wilaya ya Shinyanga Vijijini, kwa sababu hakuna sehemu ambazo tumevurugiwa. Lakini wanasema kwamba mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa uchaguzi. Uchaguzi huu tumeumaliza. Mwaka huu tena tunaendelea na uchaguzi wa serikali kuu.